Kwa msiojua kilichonikuta ni kwamba niliimba wimbo uliokuwa na lengo la kuwatetea Watanzania wenzangu na ndio uliopelekea mimi kukamatwa na kuwekwa kizuizini pamoja na producer wangu, kisha kupewa kesi yenye madai ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Na mbaya zaidi, kwenye hiyo kesi amewekwa na mtu ambaye alishare tu huo wimbo kwenye akaunti yake, naye ni mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wimbo wenyewe ulikuwa hivi: Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi hii. Ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, na wali wa msibani ni mtamu ikiwa wewe haujafiwa. Ni kweli unaweza ukarahisisha kwamba kufa ni kawaida, lakini inategemea na aina ya kifo.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Mnatuona nyani tu.
Na taarifa hii iko wazi, watu wengi wanajua na diwani alitangaza.
Mnatuona nyani tu.
Ukiingia mtandaoni utaikuta kwa upana, maelezo yameshiba.
Mnatuona nyani tu.
Duniani hapa tunapita, kila mwanadamu anapita. Duniani hapa tunapita, kila mwanadamu anapita. Hakuna anayedumu milele, hakuna anayedumu milele. Babu zetu walikwenda, bibi zetu walikwenda, mama zetu walikwenda, hata baba zetu walikwenda, wengine hata watoto wao walikwenda. Kila mtu anapita duniani hapa, hakuna upendeleo. Tajiri anapita, masikini anapita, mwenye elimu anapita, asiyesoma anapita duniani. Lakini wanakokwenda kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Kama wakutengeneza mapema duniani, kama wakuishi maisha ya haki ya kumpendeza Mungu, njia ya uzima siyo yao. Utubu mapema, utubu mapema. Kifo, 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 kifo. Tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, baba yangu uwe salama. Kila mwanadamu aliye na mama, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake si nyingi, zinahesabika. Siku zake si nyingi, zinahesabika. Ni kweli tunajenga, tunatafuta mali, ni kweli tunajenga. Wakati mwingine tunawadharau wenzetu, tunawaona kama hawana thamani. Tusisahau na sisi tunapita wote, tusisahau na sisi tunasafiri. Hapa si kwetu, Hapa si kwetu, hapa hatudumu, tunakufa na sisi. Nataka nikufundishe busara, busara ni kumpa Yesu maisha. Nataka nikufundishe hekima, hekima ni kumjua Mungu tu. Mengine yote haya yanapita yoyo, mengine yote haya tunayaacha yoyo. Hekima ni kumkubali Mungu tu, ndiye anayejua sehemu nzuri ya kutuweka. E ndugu wewe, ndugu yangu wewe, utubu mapema, utubu mapema. Kifo, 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 kifo. Tengeneza tu, tengeneza tu, tengeneza njia